Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania. Stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema linaendelea na operesheni ya kuwakamata watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu ili wananchi wa mkoa huo waweze kulala usiku wakiwa wameacha milango wazi. Katika hatua nyingine, jeshi hilo limewakamata watuhumiwa 8 wanaodaiwa kupora simu 118 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ramadhani Ng'anzi amesema ushirikiano wa wananchi umewezesha kumkamata mtuhumiwa aliyekuwa anapokea na kununua simu za wizi toka kwa watuhumiwa wa wizi wa simu hizo.
Tutaendelea na operation hii endelevu na kabambe bila kukoma. Lengo letu kama nilivyosema siku za nyuma ni kulifanya jiji la Mwanza siku moja watu waweze kulala mlango wazi na wasikute mali zao, au wadondoshe pochi na waikute asubuhi. Ndio lengo letu au ndoto yetu itakuwa hivyo, na tuna imani kwa ushirikiano ambao tunaopata kati yetu na wananchi, imani hiyo au ndoto yetu hiyo itafikiwa siku moja. Kwa sasa hivi niwahakikishie ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, jiji la Mwanza ni jiji shwari sana na mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa shwari sana, na siri kubwa ni kwa sababu wananchi wa mkoa huu wako tayari kupambana na uhalifu na wanachukia uhalifu kwa kiasi kikubwa sana. Jumla ya simu 118 zimekamatwa kwa mtu ambaye alikuwa vibaka wakiiba simu hizo walikuwa wakimpelekea. Kwa huyu ni mtu ambaye anapokea mali za wizi na kuziuza, na sasa hivi tumemkamata, na mwenyewe bahati nzuri baada ya kumhoji kwa kina ametutajia wale vibaka maarufu, na jeshi la polisi limewatia mbaroni jumla ya vibaka 8 ambao walikuwa wakijihusisha na vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali ya Mabatini, Buzuruga, Kisheri na kule maeneo ya Nyamongolo. Kwa sasa hivi jiji letu linaendelea kuwa shwari.